Hello once again, Eric Mwingila, karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya graphic designing. Na leo tutaangalia Adobe Illustrator. Na hii ni sehemu ya tano. Kumbuka sehemu ya nne ilikuwa ni kuhusiana na fill and stroke effect. Kwa leo tunaendelea na sehemu ya tano ambapo leo tutaangalia direct selection tool, tutaangalia pia object copy and paste, tutaangalia group and ungroup, tutaangalia group selection tool pamoja na arrangement. Kwa hiyo cha kwanza, fungua software yako ya Adobe Illustrator ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo create new document, kwenye preset chagua print, size chagua 24, color weka RGB sababu hatu print. Kwenye raster effect weka 72, then bonyeza create ili tuweze kuendelea. Sasa last time tulikuwa pia tuliangalia tool moja inaitwa selection tool. Nadhani sasa tutakuwa tushaanza kuizoea kama ushaanza kufanya ile mazoezi ya mwanzo, ambayo kazi yake ilikuwa ni kuhamisha vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii hapa selection tool. Kazi yake ilikuwa ni kuhamisha vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia tulitumia kupunguza na kuongeza size ya shape. Sasa kuna tool nyingine ambayo inafanana na hiyo selection tool, inaitwa direct selection tool. Sometimes pia wewe unachanganya sana hii tool. Sababu unaweza kuwa umechagua direct selection tool ukijua unatumia selection tool. Sababu hata ukiziangalia hapa unaona zinafanana. Japokuwa kuna baadhi ya vitu vinafanana, yaani kwenye baadhi ya matumizi yanafanana, inaweza tafanya kazi moja, lakini kuna utofauti pia kati ya hizi tool mbili. Kwa hiyo usichanganye kati ya selection tool na direct selection tool. Lakini hii direct selection tool ambayo tunaisoma leo hii hapa, shortcut yake ni A. Ukibonyeza A kwenye keyboard utapata direct selection tool. Kazi yake inakuwa ina move anchor point. Hii selection tool ina move shape yote, lakini direct selection tool inakuwa ina move anchor point. Japo pia na yenyewe pia inaweza kamisha shape. Maana nimechagua direct selection tool, lakini naweza nikamisha shape kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kazi yake kubwa ni kumove anchor point. Sasa anchor point ni nini? Anchor point, ukiselect shape, ngoja ni zoom shape yangu hapa. Unaona kwenye shape kuna hizi point. Niongeze stroke kidogo. Unaona nikiselect shape kuna hizi point. Hapa, unaona nikiweka cursor ananiambia anchor. Kwa hizi point ndio zinaitwa anchor point. Ambapo kazi ya anchor point yenyewe inakuwa ina modify ama inaboresha mstari ambao unakuwa uko kwenye shape, sababu shape inakuwa inaundwa na mstari. Kwa hiyo ukiangalia shape hapo kuna mistari minne. Mstari wa kwanza ni huu, wa pili ni huu, wa tatu ni huu, wa nne ni huu. Kwa hiyo kazi ya anchor point inakuwa ina modify path. Path ni mstari. Unaona nikiweka cursor naandika path. Kama unaona ni zoom vizuri. So unaona kuna neno limeandikwa path. Path maana yake ni line, kwa hiyo usichanganyike na neno path. Kwa hiyo kazi ya anchor point ni kumodify path, yani kuboresha mstari. Na kuna aina mbili za path, yani kuna aina mbili za mstari. Kuna mstari ambao unaita mstari wazi in Swahili, in English tunasema kama ni open line. Open line inakuwa na start point na end point. For example, nitachora line hapa. Hii ni open line. Sababu gani? Ina start point na ina end point. Kwa unajua umeanzia hapa imeishia hapa. Kwa hiyo inaitwa open path. Aina pili ya path ni tunaita ni closed path. Closed path ni kama hili umbo hapa. Yaani huwezi kujua mwanzo ni wapi sababu hizi line zimejifunga. Kwa hiyo huwezi kujua imeanzia wapi imeishia wapi. Pia kwa hiyo hata nikichora duara pia nikichora circle pia itakuwa ni closed path. Ukiangalia hili umbo huwezi kujua mstari umeanzia wapi umeishia wapi. Kwa hiyo kuna aina mbili za path. Kuna closed ambayo ni shape, inaweza kuwa ni shape ya duara, pembe nne ama polygon. Hiyo ni closed path. Lakini pia tuna open path. Open path ni mstari ambao unakuwa unajua umeanzia wapi na umeishia wapi. Turudi kwenye anchor point sasa. Ukitaka kuboresha mstari ambao uko umeuchora, inatakiwa utumie direct selection tool. Sababu gani? Sababu ina uwezo wa ku select anchor point. Kwa mfano, labda nichague anchor point hii. Nikiclick hapo, ukiclick shikilia kwenye mouse, una left click, ukiclick unashikilia, hiyo ndio utakuwa na uwezo, sorry, una click, ukiclick una hold, click mara mbili, yani click ya kwanza afu ya pili ushikilie kwenye mouse. Tunaona utakuwa na uwezo wa kupeleka hiyo point sehemu nyingine, yani ukatengeneza shape nyingine. Kwa sababu unaona nimepata shape hii.
Lakini before ilikuwa hivi. Lakini kwa kutumia selection tool huwezi kufanya hicho kitu. Sababu gani? Selection tool haina uwezo wa kuselect anchor point. Nikitumia selection tool either nitaweza tu kuongeza size ya hii shape, kupunguza size ya hii shape au kuiongeza size yake. Lakini nikitumia direct selection tool itanipa option ya kuweza kuselect anchor point. Kwanza kwa click, nisema una click mara mbili unashikilia kwenye mouse, unaweza ukashusha chini au kupandisha juu kutokana na aina ya shape ambayo unataka kuichora. Tuangalie umbo lingine la mfano. Mfano hapa polygon. Vile vile chukua direct selection tool, chagua point yoyote hapa, anchor point yoyote. Labda hii, naweza nika click hapo nikashusha chini nikapata shape nyingine. Just like this. Vile hata kwenye star pia naweza nika select anchor point nikapata shape nyingine. Kwa ukiclick una hold kwenye mouse yako then una move hiyo anchor. Unaweza peleka juu, pembeni, chini, popote unapotaka. So lazima unachora shape kama hii ambayo nachora hapa. Hapa nataka tujue matumizi ya tools, sababu kwenye introduction nitakiwa tujue kwanza matumizi ya hizi tools zinatumika vipi, ili tukianza kufanya designing utakuwa unajua nikitaka kudesign hivi inabidi nitumie tool hii. Kwa kitu ambacho natakiwa uelewe ni yani elewe kutumia hizi tools tu. Tukishamaliza kusoma hizi tools, tukianza kusoma designing yenyewe sasa kwako itakuwa rahisi. Kwa hiyo cha kwanza kwenye design nitakiwa ujue tool, yani ujue kila tool inafanya kazi gani. Ndio kitu ambacho nakufundisha kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwenye introduction nitakuelekeza tools zote ambazo zinatumika kwenye design. Tukianza sasa kusoma jinsi ya kudesign, au uta apply hizi tools ambazo tumeanza kusoma sasa hivi kwenye introduction. The same pia hata kuchora line, kuchora mstari, pia unaweza kutumia direct selection tool kuongeza urefu wa huo mstari au kupunguza kama hivi. Unaweza kupunguza line kama hivi ama ukaiongeza ama ukaipeleka pembeni zile unavyotaka wewe iwe. Kazi nyingine pia ya direct selection tool, kwa mfano unaweza kuchora shape, unachora pembe nne, unaweza ka select point hapa hii, then uka delete hiyo point, yani uka delete hiyo mstari kwenye hiyo sehemu. Wewe una select, unabonyeza backspace. Unaona this time nimebaki na hii shape. Sababu gani? Ile line hapa nimeitoa. Sababu nimeselect hiyo anchor point, nikabonyeza delete. Unabonyeza delete au backspace kwenye keyboard yako. Nipunguze kidogo size. The same pia unaweza kuchora duara, ka select sehemu yoyote, ka select anchor point yoyote kama unataka ya pembeni, ya juu au ya chini. Kama nita select hii pembeni. Ukibonyeza backspace na itabaki na nusu duara kama hivi. Sasa mfano ukiwa umekata ukihitaji hapa iwe nusu duara, yani jiunge hapa iwe nusu, unachokifanya una select hiyo shape, una right click na click join. Click join, una tayari Illustrator inaunga hiyo sehemu ambayo ulikuwa umekata. The same pia kwenye hii shape vile vile unaweza uka right click na click join, Illustrator inaunga hiyo sehemu ambayo ulikuwa umeifuta. Nakuja kwenye sehemu ya pili ambayo ni object copy and paste. Kwa hiyo hapo tutajifunza jinsi ya ku copy na kupaste vitu kwenye Illustrator. Sababu kuna muda unaweza kuwa umechora shape ukahitaji tena ukahitaji shape kama hiyo hiyo. Kwa hiyo baada ya kuichora unaweza tukaicopy na kuipaste ili kuokoa muda. Kwa hiyo chora shape yoyote hapo, mimi nitachora duara. Sasa ukihitaji ku copy and paste, ukianza na copy, unaweza kaja kwenye edit, na una option ya copy au ukatumia shortcut ambayo ni control C, yani unaweza control C kwenye keyboard. Unaweza kutumia hapa edit, copy, then kupaste unaweza kurudi edit, paste. Unaona tayari nimesha copy na kupaste. Lakini kwa haraka zaidi unaweza kutumia shortcut kwenye keyboard yako ambayo ni control C, control V. Yaani control C ni copy, control V ni paste. Lakini pia kuna option mbalimbali ambazo unaweza kutumia.
Ukiachana na hiyo control C and control V. Sababu ukimaliza control C, control V ndio una paste, lakini shape inakaa pembeni. Kuna wakati unaweza kuwa unahitaji ucopy shape ikae ibaki hapo kwenye hiyo shape. Inaweza ukahitaji ucopy na kupaste, lakini shape, yani shape zote mbili zibaki hapa hapa, zisikae pembeni kama hivi. Sasa ukihitaji hiyo option inapatikana hapa kwenye edit. Edit copy, hapo umecopy. Sasa wakati wa kupaste kuna option mbalimbali. Unaona kuna paste in front, paste in back and paste in place. Tukianza na hii paste in front. Ukichagua hii inakuwa umepaste, lakini unakuwa umepaste lakini umbo linakuwa mbele ya ile shape ya mwanzo. Kwa hapa tayari kuna shape mbili hapa. Ya kwanza iko nyuma sababu nilichagua paste in front, maana ni paste mbele ya shape nyingine. Unaona nikipeleka hii pembeni unaona kuna shape mbili. Nyingine pia edit copy, edit paste in back. Paste in back maana inakuwa ina paste lakini inakuwa inakaa nyuma ya shape ya mwanzo. Kwa hapa ndio ziko mbili lakini shape nilo paste ipo nyuma. Na option nyingine ni edit copy, edit paste in place. Hii haina tofauti na paste in front au paste in back. Yaani ukipaste shape inabaki pale pale kwenye ile shape ya mwanzo. Kwa hiyo huwezi kuiona pembeni kwa sababu iko hapa hapa mpaka uhamishe hiyo shape kama hivyo. Sasa kwa upande wa shortcut, nisema ya kwanza ni control C ambayo ni copy, control V ni paste na delete. Option ya pili control C copy, control F paste in front. Yaani unaweza control C una copy, unaweza control F paste in front, yaani una paste mbele ile shape ya mwanzo. Tayari unakuwa na shape mbili. Na option nyingine ni control C copy na control B, hii ni paste in back. Lakini pia hapa zimeandikwa hapa, unaona hizi shortcut hapa. But option pia ya haraka zaidi kwenye copy and paste, unaweza kushikilia alt kwenye keyboard yako. Yaani una select shape ambayo unataka uicopy na kupaste. Ukisha select unashikilia alt. Unaona ukishikilia alt cursor inabadilika, inakuwa na unaona kama kuna cursor mbili hapo. Ukiwa umeshikilia alt una left click kwenye mouse unahamisha hiyo shape unapeleka sehemu nyingine. Then ukiachia unaona una shape mbili. Lakini kwenye kuachia inatakiwa uanze kuachia mouse then ndio uachie alt. Yaani alt key iwe ya mwisho kuachia. Release kwanza mouse yako then ndio uachie alt. Ukianza kuachia alt utaona utakuwa na copy hata utakuwa umemove ile shape. Ninachokimaanisha ni kwamba nime hold alt, nimehamisha hii shape. Ninachokimaanisha ni kwamba unaona hapa mfano nime hold alt, nimehamisha hii shape. Nikianza kuachia alt kabla ya mouse, unaona nikiachia nakuwa nimehamisha zile shape sija copy. Lakini nikianza kuachia kwenye mouse then nikaachia alt, unaona nakuwa na shape mbili nimecopy na kupaste. Kwa hiyo ndio ushike hicho kitu. And option tena nyingine ya copy na kupaste, kama ukitaka kurudia copy shape nyingi, kwa mfano uko unahitaji maumbo yawe sita kwa haraka haraka, ukiwa umeshikilia alt unahamisha vile kama tulivyofanya mwanzo, left click hamisha hiyo shape labda ije hapa, then ukirelease unaweza control D ku duplicate. Tunaona kadri unazidi control, unaweza kubonyeza control D unazidi copy shape nyingine nyingi. Kama nirudie hapo, una select shape, unashikilia alt, una click na unashusha chini shape yako, unapeleka pembeni pale unapotaka wewe. Ukisha release unaweza control D, yani control and D kwenye keyboard. Kwa hiyo unapata copy nyingine nyingi kama hivyo. Unaweza kaendelea hata ukakopi hata shape 200, 500 ni wewe tu. Nadhani kwenye copy and paste imeeleweka, sababu copy na paste sio kitu, copy and paste sio kitu kigumu sana. Kwa hiyo piga chabu kwenye mitihani, nadhani kwa sio kitu kigumu kwenye copy and paste. Tuende kwenye sehemu ya tatu ambayo ni group and ungroup. So jifunza hapo, tutajifunza jinsi ya kugroup, tutajifunza jinsi ya kugroup vitu kwa pamoja na kuvi ungroup. Sasa kuna wakati unaweza kuwa na vitu vingi ambavyo unahitaji vikae, yani ambavyo unahitaji ukitaka kuhamisha vyote vihame kwa pamoja. Sasa kuhamisha kimoja kimoja inakuwa inapoteza muda. Kwa hiyo unaweza ka group then ukawa unavihamisha vitu kwa pamoja. Nikihitaji mambo matatu yanahama kwa pamoja, inatakiwa ni ya group ili yakae kwa pamoja, kwa sababu bila kwa group unaona kila kitu kinakuwa peke yake. Kwa hiyo nikitaka kuhamisha kila shape itabidi nihamishe moja moja. Wakati mwingine nataka nachukua ikawa inakula muda wako bure kuhamisha kitu kimoja kimoja, wakati ungeweza kugroup vyote vikama kwa muda mmoja. Ukitaka kugroup maumbo au ukitaka kugroup vitu, sababu kugroup maumbo peke yake, hata baadaye tukianza kusoma typography unaweza pia kugroup maandishi. Ukitaka kugroup una highlight maumbo yote, ambayo umeyachora hapo. Then una right click kwenye mouse yako. Kumbuka kuna left na right. Kwa hiyo right click kwenye mouse, tunaona kuna option inakwambia group. Kibonyeza hapo sasa hivi nikihamisha naona yote kwa pamoja sababu ni group moja. Na ukitaka kwenye group sasa, kuna wakati ndio inakuwa shida yako hapo uhamishe tu, yakishahama kila kitu kinaweza kukaa peke yake. Ukitaka kwa group, ungroup yake ni kinyume cha group. Kwa group una right click, unachagua ungroup. Ukiselect ungroup unaona tayari kila umbo liko peke yake. Nadhani pia imeeleweka. Then tunakuja tunaangalia tool nyingine inaitwa group selection tool. Kumbuka kuna direct select, kuna selection tool, direct selection tool ambayo tunataka kuisoma muda sio mrefu, na hii tool nyingine inaitwa group selection tool. Sasa kazi ya group selection tool ni kama ifuatavyo. Kumbuka kwa group maumbo yanakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi hapa nikitaka ku apply color, rangi ambayo nitaweka itakuwa kwenye maumbo yote, unaona kama hivyo. Kwa sababu gani? Sababu ni group moja. Sasa what if ndio ni group, lakini nataka pengine kwenye hili group langu kila rangi niweke rangi tofauti, au kwenye hili group nihamishe shape moja, shape mbili zibaki, unafanyaje? Sasa ukihitaji kufanya hivyo vitu unatumia group selection tool ambayo inapatikana hapa hapo kwenye direct selection tool. Ukiclick hold mpaka ziappear hizo tool nyingine. Kwa hiyo ni hii hapa group selection tool. Kwa hiyo ukitumia group selection tool itakuwezesha uweze kuselect shape moja, then either ukaihamisha ama kubadilisha rangi peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona ule mfano kwamba ukitumia selection tool ukibadilisha rangi shape zote zinakuwa zinabadilika rangi, ukihamisha shape zote zinakuwa zinahama. Sasa hapa ziko tatu. Kuna wakati unaweza kunahitaji hapo shape mbili zibaki hapo, moja moja ihame, au unaweza unakataka labda shape moja ubadilishe rangi. So ukihitaji kufanya hivyo vitu unatumia group selection tool ambayo ni hii hapa. Kwa unachukua selection tool, una select, unachagua shape yoyote, mimi nitachagua hii. Kwa hiyo inaweza nikabadilisha rangi kama hivi. Bado iko kwenye group, lakini nimeweza kufanya kitu sababu nimetumia group selection tool. Naweza nikaihamisha hii kama peke yake, zile mbili zikabaki pale pale kama hivi. Lakini bado unaona nikitumia selection tool bado zote ziko group moja. Nadhani imeeleweka hiyo. Kwa hiyo ndio kazi ya group selection tool. Kumbuka ukitaka ku ungroup na right click ungroup, maumbo yanakuwa separate, kila umbo linakaa peke yake. Somo letu muhimu kwa leo na la mwisho itakuwa ni kuhusiana na arrangement. So kwenye Adobe Illustrator kila shape ambayo unakuwa unachora au kitu unachokifanya kinakuwa kinakaa juu ya kitu kingine. For example, hapa naweza nikachora shape hii, shape ya kwanza. Nikija kuchora shape ya pili, labda hii, nibadilishe rangi ili ionekane. Tuone inakaa juu ya shape nyingine kama hivi. Nikichora tena shape nyingine, shape yote ambayo nitakayochora hapa, bado pia itakaa juu ya shape hizi zingine. Kwa hiyo shape ya mwisho kuichora ndio inakuwa juu, ile ya mwanzo kuichora inakuwa chini kama ilivyo hapo. Unaona shape ambayo iko chini hapa ni hii, sababu ilikuwa ya kwanza kuichora. Ya pili ilikuwa hii. Unaona imekuwa katikati na ya tatu ilikuwa hii. Kwa hiyo tena nikichora tena shape nyingine maana itakuwa itakaa juu zaidi sababu ndio ya mwisho kuichora. Sasa kuna wakati unaweza kuwa unahitaji kwamba ndio hii ni ya mwisho kuichora, lakini nikahitaji hii ikae nyuma. Sawa, au ikae katikati hizi shape. Hicho kitu ndio tunaita arrangement. Kuna namna ya kuarrange vitu kwenye Adobe Illustrator ndio ambayo tunaenda kusoma sasa hivi. Sasa hivi tuweze kuielewa hiyo, naomba ufungue panel ya layer. Kwangu ni hii hapa, layer panel. Kama kwako haipo, nenda kwenye window, tafuta layers. Hii hapa, utaiona hapa. Uta click hapa. Sasa hii ndio layer ambayo ndio hii artboard hapa. Kwa hiyo vitu vyote vimekaa ndani ya hii layer, sawa eh? Kwa hiyo nikiexpand hapa, unaona layer ni hii, lakini kuna sub layers ambazo ndio hizi hapa. Ndio hivi vishape ambavyo viko hapa. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo utavifanya vitakuwa ndani ya hii layer. Lakini pia unaweza kutengeneza new layers nyingine ukihitaji, tutakuja kuangalia huko mbele. Unaweza kutengeneza layer nyingine, vile vile ukaichorea vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi haina umuhimu sana. Kwa hiyo hapa ni create new layer, ukibonyeza unapo unaona create new layer. Unaweza kutengeneza layer 7, layer 8, whatever. Japo unaweza kufanya kitu kwenye vyote vikawa kwenye layer moja. Watu ambao wanakuwa wanatumia layer nyingi ni wale ambao wanafanya motion graphics.
Yaani unakuwa unatengeneza vitu kwenye Adobe Illustrator unaenda kuvitumia kwenye After Effects, sababu kule inahitaji kila kitu kimove peke yake. Ndio unakuwa unatengeneza, yani kila unakuwa unaweka layer nyingi ili kila kitu unachokifanya kikae kwenye layer yake, ili ukifanya animation inakuwa rahisi. Kwa hiyo kama mtu labda wale kwa wale wachoraji, mtu anapokuwa anachora anakuwa pengine akichora mkono anakuwa kwenye layer yake, mguu kwenye layer yake, macho kwenye layer yake. So akienda kufanya animation kwenye After Effects anakuwa anaweza control kila kitu different, yani anakuwa anaweza control kila kitu separate. Lakini kwenye designing mara nyingi sana, yani mara chache sana unaweza kutumia layer zaidi ya moja. Yani kama unatengeneza labda bango, banner au poster au business card, yani huna sababu ya kuweka kutengeneza layer mpya. Ile layer moja huwa inatosha. Ile tu nimekuelekeza jinsi ya create new layer. Kwanza create new layer pia unaweza create new layer na ukadelete hiyo layer. Delete unaweza kuchukua hiyo una click na hold na drag hapo kwenye delete, au unaweza tu ukaselect hiyo layer kubonyeza hapa hapo kwenye delete. Ibaki ile layer yote ile moja ambayo ilikuwa mwanzo. Lakini pia tunaona kuna hii jicho ambayo naita ni eye visibility. Kazi hii jicho unaweza ka hide na unaweza ka hide ukaficha vitu ambavyo viko kwenye hiyo layer ama kwa vionyesha. Kwa hiyo nikiclick hapo ile vitu havionekani sababu nimehide ile layer. Na nikirudisha narudi sababu ni nimerudisha ile layer. The same pia ukiexpand kwenye sub layers na pia bado kuna vijicho vipo. Kwa unaweza ka hide, unaona hapa nimehide hii shape ya chini, unaona ndio ilikuwa hii ellipse. Kwa ukiclick hapo una hide, ukiclick una hide, ukiclick tena una show unairudisha. Pia kwenye layer pia unakuwa na uwezo wa kulock layer. Sababu kuna wakati, chukulia mfano, unaweza kuwa nimetengeneza hii shape yangu hapa ikae kama background labda. Unaona hii shape yangu hapa. Nakuja kuelekeza jinsi ya kuarrange back. Labda nikawa nahitaji iwe kama background. Sasa ukiangalia sometimes kwa kuna vitu vingi juu yake. Kwa hiyo nikitaka hapa kuhamisha kitu unakuta nimeselect nimehamisha hii. Sasa unafanyaje ili kuondoa usumbufu? Yaani unakuwa na vitu vingi kwenye wakati wa kufanya selection inakuwa inasumbua, unajikuta una select ile layer ambayo unajikuta una select shape ambayo uko umeweka as background. Sasa hii kuondoa usumbufu unaweza ka lock layer. Hapa kuna imesema hiki kijicho ni show and hide. Lock layer ni hapa hivi. Kwa hiyo ukiclick hapa unaona unapata kikufuli. Kwa hiyo ukilock hiyo sehemu maana hii maana background sasa haiwezi kumove. Haiwezi enda sehemu sababu nimelock hapa. Kwa hiyo kwenye layer kuna lock layer na kuna hide and show. Hiki kijicho ni kwa ajili ya ku hide and show. Hapa ni kwa ajili ya ku lock layer na ku unlock. Kwa hiyo ukitaka ku unlock pia una click hapo hapo. Unaona kufuli imeondoka. Sasa hivi shape inaweza kuwa. Kwa hiyo nikilock hii shape, nikilock hii layer yenye shape hii ambayo ni hii hapa, nikilock pia hii shape haiwezi kumove hapa, itabaki hapo hapo. Nikitaka kumove ama kuweka effect yoyote ama kuweka changes yoyote, lazima ni unlock kwanza. Vile vile ukiangalia zile unaona pia zimepangana, unaona kuna hii ya juu ambayo ndio hii ya kijani. Umeona pia hapa iko juu ya vitu vyote. Na hapa pia kwenye layer iko juu ya layer zote. Inafuata nyekundu hii hapa, hii layer yenye shape nyekundu ambayo ni hii. Hii ni ya pili, maana ni ya pili toka kwenye hii layer ya juu. Kwa hivyo kwa hata ukiona ukichora shape 20 au 100, maana pia utakuwa na sub layers 100 ambazo zote zitakuwa kwenye hii layer moja hii hapa. Nadhani tutakuja kuelewa vizuri kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Sasa turudi jinsi ya kuzipangilia layer. Ukitaka kupangilia layer ama kufanya arrangement, kwanza naomba tuchore shape tatu tatu ili tuweze kuona vizuri hapo. Unaweza ka duplicate hii, chora madola matatu ya duplicate alafu yaweke rangi tofauti. Hii red, yellow na blue. Inaondoa stroke. Ukiangalia shape ambayo iko juu kuliko shape zingine ni hii layer yenye rangi ya blue, yenye light blue. Ya pili inafuatia hii na ya chini ni hii nyekundu. The same pia nikifungua hapo kwenye layer utaona ni vile vile. Unaona layer ambayo iko chini ni hii nyekundu, layer ambayo iko katikati ni hii ya njano na layer ambayo iko juu ni hii hapa. Sasa basi ukitaka kuipangilia, labda ukitaka hii iende nyuma ama ikae katikati, ndio unatumia arrangement. Arrangement inapatikana uki right click kwenye mouse yako, yani una select shape, una right click, unaona kuna hii option imeandikwa arrange. Sasa kwenye arrange pia kuna option nne. Kuna bring to front, bring forward, send backward na send to back. Sasa hapa ngoja niongeze ukubwa wa layer panel ili tuweze kuelewana.
Sogeza karibu hapa kabisa. Tunaanza na hizi za kwanza ambayo ni bring front and bring forward. Hii nitaitumia hii shape nyekundu ya chini. Hii option ya bring to front inatumika kama shape iko nyuma shape zingine. Ukichagua bring to front, hapa nichukulie mfano, labda ulikuwa na shape 20, ukahitaji ile shape ya 20 ndio hiyo ya kwanza, ndio utachagua arrange bring to front. Maana yake itatoka kwenye namba 20 itaenda kwenye namba 1. Kwa mfano hapa hii shape nyekundu ni layer ya tatu hii hapa, maana hapa na shape tatu, kwa hiyo na layer tatu hapa. Na sub layers tatu hapa. Kwa nikihitaji shape nyekundu ije mbele ya shape zote, nachagua arrange bring to front. Unaona this time imekuja juu ya shape zote. Hata pia kwenye layer unaona imekuwa ni layer ya kwanza kabisa. Imekuwa ni top layer. Na undo control Z. Na narudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Option ya pili unaona arrange bring forward. Sasa bring forward, narudia mfano ule, kama ulikuwa na shape 20, ukahitaji ile shape ya 20 ikae mbele ya shape namba 19, unachagua bring forward. Kwa mfano kwenye shape nyekundu nyuma ya shape ya njano. Kwa hiyo nikichagua bring forward, maana yake shape nyekundu itaenda mbele ya shape ya njano. Unaona hapa iko chini, mbele yake iko hii. Kwa hiyo itaenda mbele ya hii shape hapa. Kwa hiyo arrange bring forward, unaona eh? Kwa hiyo sasa hivi ile shape ya njano imeenda nyuma, ile nyekundu imekuja mbele yake. Kwa hiyo ndio tofauti. Then kuna hizi mbili za mwisho ambao ni send backward and send to back. Send backward and send to back unachagua kama unataka kurudisha shape nyuma. Sawa eh? Mbona nielewe hapo. Front and forward unachagua kama unataka kuleta shape mbele. Kwa hiyo kama unataka kupeleka shape nyuma, option hizi mbili, backward na back. Tofauti yake ni kwamba tukianza na backward. Backward kwa mfano hii shape unaona hii ndio iko mbele ya shape zote, hii shape ya blue. Nikichagua backward maana itaenda nyuma ya shape iliyokuwa nyuma yake. Shape iliyokuwa nyuma ya hii ile shape iliyokuwa nyuma ya hii shape ya blue ni hii nyekundu hapa, umeona hii? Maana yake hii iko mbele, nyuma iko hii. Kwa hiyo nikichagua send backward, maana yake hii itaenda nyuma ya shape nyekundu. Arrange send backward. Umeona eh? Hii imeenda, shape nyekundu imekuja juu, ile ya blue imeenda nyuma yake. Undo control Z. Lakini ukienda kwenye arrange send to back, back maana unapeleka nyuma shape zote. Hata kama zingekuwa sasa kwa shape 20 au ile ya 20, maana ingekuwa ndo namba 20. Yaani inaenda nyuma kabisa. Kwa hiyo ukichagua send to back, unaona imeenda nyuma kabisa. Kwa hiyo yani hii sehemu ndio tutakuwa tunadili nayo sana kwenye arrangement. Sababu sasa hivi bado hatujaanza design, bado hatutengenezi vitu vingi sana. Lakini tukianza kutengeneza vitu vingi tutakuwa tunatumia sana arrange. Lakini pia kuna shortcut zake hapa. Kwa mfano bring forward, bring to front ni shift control na hiyo right na hiyo sorry, na hiyo right bracket button key kwenye keyboard yako. Na bring forward unabonyeza control na hizo bracket button ni hizo ambazo ziko mbele ya herufi P kwenye keyboard. Kwa hiyo kwenye bring forward unabonyeza control na hiyo na right hiyo bracket button. Send backward unabonyeza control na left bracket button. Send to back unabonyeza shift control na left bracket button. Kwa hiyo nikitumia shortcut, sasa hivi natumia shortcut ambayo nisema send backward unabonyeza control na left bracket button. Unaona naenda backward. Front maana ni vice versa, natumia control baada ya kutumia right bracket button natumia, baada ya kutumia left bracket button sasa natumia right bracket button. Unaweza kutumia shortcut kama umesha master computer. Kama inakusumbua basi unaweza kutokaja kwenye arrange either send to back ama arrange bring to front, uzoe unapotaka shape mahali iende. Leo tuko na assignment yoyote wala sitaacha kazi yoyote, tutaishia tu hapo. Tumeangalia leo ni hivi: direct selection tool, object copy and paste, group and group, group selection tool pamoja na arrangement. So kwa leo tunaishia hapo, tukutane kwenye kipindi kinachofuatia. Bye bye.